Wachimbaji wadogo wa kijiji cha Nyandolwa kata ya Mwenge wilayani Shinyanga mkoani hapa wameiomba idara ya afya wilayani humo kufika katika mgodi huo ili kujionea hali ya umati huo na kuona umuhimu wa kutoa elimu dhidi ya janga la corona na hatimaye wachimbaji hao waweze kuchukua tahadhari. Wakizungumza na MOHAB TV, wachimbaji hao wamesema wakipatia elimu dhidi ya janga la corona itawasaidia kujikinga na ugonjwa huo.
Kwa kweli inavyoonyesha kwamba hatujajipanga vizuri. Ndio maana nikasema kwamba tunahitaji ushauri wa mabwana afya. Mabwana afya hawajafika hapa kutuhamasisha. Hatujapata nini? Hatujapata elimu yoyote kuhusu corona. Vituo vya afya viko mbali na eneo hili na hawajatufikia. Kwa hiyo hawajafika kuhamasisha hawa watu. Ndio maana tunakuwa hata ofisini tunajiona kama tuko salama. Na gonjwa la corona tunalisikia tu kwenye labda kwenye TV na nini na kadhalika, lakini kwetu tunaona tuko vizuri kwa sababu hakuna hata magonjwa, gonjwa hilo halipo, ijapokuwa lipo, lakini kwetu sisi uhamasisho haupo na nini na kadhalika.
Ndoo ya kunawia corona tulikuwa tumejipanga tulikuwa nayo, lakini juzi hapo kulingana na kazi zetu hizi ngumu, ndoo ile ilivunjwa na watu walikuwa hapo wamesongamana kwa ajili ya fujo fulani ambazo zilitokea. Sasa ile ndoo ilikuwa imepasuka, ilikuwa diaba, sio ndoo. Lakini mpaka muda huu inaweza ikafika kuanzia sasa, kwa sababu ipo inaandaliwa. Ya Idara ya Afya tunawaomba waweze kuja ili kutoa hiyo elimu. Wakitoa elimu na sisi tutazingatia kulingana na elimu ambayo wametoa. Tutaendelea kuhamasisha kwamba elimu imetoka, tuendelee kufanya kitu ambacho tunatakiwa, usafi ambao unatakiwa. Hata hili janga hili la corona hatujawahi kuona mtu hata mmoja wa serikali amefika hapa kusema kuna corona kuna nini. Huku tuko porini.
Kwa hiyo mnaomba serikali ije hapa.
Tunaomba serikali ije itoe takwimu hiyo.
Katika hali ya kushangaza, kwa mujibu wa mwenyekiti huyo, mgodi huo wenye takribani watu zaidi ya 7,000 hawachukui tahadhari yoyote dhidi ya janga la corona, ikiwemo kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa kutumia maji tiririka pamoja na vitakasa mikono katika eneo lote la mgodi huo unaomilikiwa na Chapakazi Gold Rush.